Nilikuwa najiuliza Ambwene Mwasongwe alikuwa anaomba msamaha, alikosea wapi? Nikawa natafuta kufahamu ni wapi ambapo huyu jamaa alikosea. Miaka mingi tumemfahamu Ambwene Mwasongwe, alikuwa ni mtu ambaye mtu mpole, mtu mnyenyekevu, sijui ndo tunavyomuona kwenye nyimbo zake. Nilikuwa najiuliza alikosea wapi? Kwani alikuwa anaomba msamaha? Nikaja nikagundua aliimba nyimbo kwenye jukwaa la siasa. Mimi nataka niseme na waimbaji wengine wote, msipokaa vizuri, shetani anaweza akajifanya malaika wa nuru akaja kuwakokota na kuharibu huduma zenu. Mi binafsi siasa sijawahi kabisa kufikiri kuikaribia. Waachie wanasiasa, kila mtu alikoitwa afanye kazi yake. Waacheni wafanye kazi yao wanasiasa, na sisi tufanye kazi yetu ya kujenga mwili wa Kristo. Ukishajichanganya na siasa, ukishajichanganya na siasa, kuna mawili: kupotea wewe au kupoteza ulichonacho. Ndio maana siasa kwa watu wa Mungu, achaneni na siasa. Kama mtumishi umeitwa na ndani yako unajisikia kuwa mwanasiasa, basi mimi nakushauri achana na kazi ya utumishi huu, ingia moja kwa moja kwenye siasa. Kwa sababu kwa hiyo mimi waimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kuimba kwenye majukwaa ya siasa, hata mimi ile sikuielewa kwa kweli. Unajua roho ya kisiasa ikishaingia ndani ya watu ni zaidi ya imani. Ni zaidi ya imani kabisa. Zaidi ya imani. Kwa hiyo usipime mioyo ya watu, usijichanganye changanye, mara unaingia kwenye majukwaa ya kisiasa, unakwenda kuimba, mara unakwenda kufanya hivi blaza, au wana waimbaji wengine. Nyinyi mnaoingia kwenye siasa, waimbaji wa nyimbo za Injili, watumishi wa Mungu, kwenye siasa, kwa habari ya mwili wa Kristo ni hatari sana sana. Hakuna mtu ambaye alijiingiza kwenye siasa afu akarudi kuwa mjenzi mzuri wa mwili wa Kristo hata siku moja, hayupo. Kwa hiyo nilipoona Ambwene Mwasongwe unaomba msamaha blaza, unawaambia Watanzania mnisamee, nikawa najiuliza ulikosea wapi? Kama ulikosea si utubu au umefanya nini? Kumbe uliimba kwenye jukwaa la kisiasa. Hata mimi nashauri achana na hizo biashara. Mwanasiasa anaweza akakuletea fedha, huwa wanasiasa wanaleta fedha nyingi na nini, njaa sometimes njaa zinatuponza, zinasababisha kwamba ionekane kwamba tuna shida, na kweli tuna changamoto, tunahitaji fedha, lakini hatuhitaji fedha ya majuto, fedha ya aibu. Ni kweli tunauhitaji, hata wachungaji tunauhitaji sana wa fedha, lakini hatuhitaji fedha ya aibu. Biblia inasema hebu kama Mungu amekuletea fedha isiyokuwa na masharti kabisa, itumie. Lakini ukikuta fedha zinataka sijui uende ukanisemee pale, sijui ukaseme hivi, ndugu yangu, utakatisha huduma yako. Ukiondoka watainuka watu watafanya. Mimi ndo nakwambia watafanya. Si ya kutisha mtu kwamba Mungu atazuia mimi nisiondoke duniani. Ukiacha njia Mungu aliyokuitia, utaondoka na Mungu atainua watu wengine. Unasema nini kilitokea? Musa alipofika mahali akasahau kwamba ni Mungu ndo anayemuongoza. Mungu alimwambia sasa, we njoo mwache Joshua. Wana wa Israeli wakufika Kanaani, si walifika? Walifika. Yaani sio kwamba kazi ya Mungu itadolola kwa sababu wewe umevurunda vurunda. Baada ya kujichanganya, kila mtu ana wito wake. Waachieni wanasiasa nafasi zao. Msiingilie nafasi zao. Yeah. Wako wengi tu ambao waliwahi kuingilia nafasi za wanasiasa, safari yao haikuwa nzuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni mwoga, ila sijaitiwa kwa ajili ya siasa. Kama hujaitwa kwa ajili ya siasa, fanya kile ulichoitiwa. Kama umeitwa kwa ajili ya siasa, songa mbele kwenye siasa. Brother, Mungu akubariki sana kwa moyo wa toba wa kwamba jamani mnisamehe.
Nisamehe kwa kweli, ile sio jukwaa langu, ile sio madhabahu, ile ni jukwaa la siasa. Wewe sio mtu wa majukwani, wewe ni mtu wa madhabahuni. Ya, Mungu akubariki sana.